صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Kuna haqul huruf na istihqaq alhuruf. Kwa hiyo haqul huruf tunaambiwa kwamba ni sifatu lazim na istihqaqul huruf ni sifatu ghair allazim. Sifatu lazim mfano wa sifa inaitwa isti'la, kuna sifa inaitwa istifal, kuna sifa inaitwa jahri, kuna sifa inaitwa hamsi, kuna sifa inaitwa rakhawa, kuna sifa inaitwa shidda, kuna sifa inaitwa itba, kuna inaitwa infitah, kuna sifa inaitwa qalqala, kuna sifa inaitwa tubapo ismat. Sifa hizi ni 17. Sifa 17, harfi yoyote unayotamka katika harfi za Kiarabu lazima isikose sifa ngapi hizo? Tano. Tupo hapo eh? Lakini nimekosea sijui kwani isikose tano. Isitaki mara kosea nija kucheka. Kwa hiyo sifa tano hizi ikikosa harfi moja tu utakwenda kuilipa. Tupo hapo eh? Unaposoma Qur'ani alafu ukawa unafanya unavyotaka, siku ya Kiyama tutaambia Mwenyezi Mungu, in tuadhibuhum fa innahum ibaduk, ukiamua kuadhibu waja wako na ukiamua kuwasamehe vile vile nani waja wako. Kwa Mwenyezi Mungu katupa ulimi huu, ulimi huu moja katika mawili, na ndio maana Mtume akatwambia Muislamu ni yule ambaye mansalima almuslimuna min lisani wa yadi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye amesalimika wenzake na ulimi wake na nini, mkono wake, manake hapigi hatukani. Sasa huu ulimi huu ukajaliwa una safari kubwa sana kuanzia aqsa lisan katika shina mpaka adnal lisan. Sasa harfu unazozitamka elewa kwamba lazima moja, kila harfi ianze kupata imma sifa tano, imma sita au saba. Hakuna harfi yenye sifa nne wala harfi yenye sifa ngapi? Nane. Tupo vizuri hapo eh? Sasa kuna harfi mapacha. Harfi mapacha hizi ndipo inapatikana kupambanyuka. Mfano dhal, halafu nyingine tha, nyingine dha. Ukitamka dha utoe ulimi kama tha, utoe ulimi kama dha. Lakini ukija ukasema wadhalim, kuuficha ulimi ndani, hii sio dha. Tupo? Kwa hiyo kwa vile sio dha, sio dha, alafu utaitafsiri vipi? Kwa hiyo fasiri inaanza hapo inapotoka harfi ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, alafu ujasema dhali ni kupotea. Dhalla si kupotea, ni jivuli. Dhalla yadhillu dhalil au dhulal min alghama, alafu ujaseme dhal ni wala dhalin, useme tafsiri kupotea, utakuwa unafanya kwa matakwa yako, kwa ulimi wako tutakuweka sawa. Sasa harfi mapacha zinapata kupambanuka kupitia sifa, ndipo unakutia hapa tulipo kuna watu baba moja mama moja, lakini ukienda bi fulani unamuita kwa jina lake, wala huendi pale ukasema kwa ndo nani bi fulani, kwa nini baba moja mama moja hawa? Kuna sifa imefanya imempambanua. Tupapo kupatikana pambanuzi huo, ulimi wako ukaweza kupambanua harfi, ndipo Mwenyezi Mungu akatuandalia moto wa Jahannam. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Tumepata moto kwa sababu hapo ujinga wetu wa kupewa ulimi tuweze kutumia. Kwa hiyo istihqaqul huruf tupo hapa na haqul huruf. Haqul huruf, harfi hizi ni sifa ya lazima, hazipambanyuki na hizi harfi. Mfano sifa ya isti'la. Sifa ya isti'la inategemea, kuna isti'la ya alif, halafu kuna isti'la ya nun. Asli ya alif ni mustafila. Tukisema mustafil ni harfi ambayo haitaki uzito katika ulimi wako. Isti'la maana yake ni kupandisha ulimi shinani huku. Unaposema, unapozungumza ukakupandisha juu huku, sauti yako inafanya nini? Inabadilika. Tukuite sasa hivi bi fulani, halafu kupandisha itatika vipi? Oh. Sasa hii oh ndio nini hiyo? Isti'la. Si isti'la kukunja mdomo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. We mama we. Tayeb. Sasa kumbe isti'la ni kupandisha aqsal lisan. Kwa hiyo unapotamka harfu ya isti'la, mfano qa, nini?
Qaf, unatabasam, qa, sa, kha, gha, dha. Lakini ukiona kho, qo, dho, alafu ndio nyinyi mnakuwa mnashindwa kwenye mashindano, alafu mnatukana, tunadhulumiwa. Hamdhulumiwi. Tayeb, tunaendelea sasa. Anatuambia hii nun asili yake ni mustafila, maana yake ni kinyume cha istila. Alif ni mustafila, kinyume na istila, lakini alifu hii inaposhikamana na harfu ya istila, mfano sad, halafu ikaja nini? Alif, utatamka vipi? So vipi? Tabassam kidogo, maneno ya Mungu afu unahamaki so, eh? Najua itakuwa tabu, sababu kuna wengine anatafuta. Tayeb. Hapa hapa alifu hii ikishikamana na harfu istifal tunasema hivi, itatoka vipi? Sa. Utasema sa so. Hapo hapo. Sa sa. Bado haijaja. Ikija tu hata wewe uko nyuma ukuta na kuja umetamka sad. Tupapo. Sisi sote Waswahili. Wa nani? Waswahili. Walaisa Waswahili. Tayeb. Sasa hii alif inategemea harfi iliyokuwa kabla yake. Kwa utasema hii alif sifatuhu aridha itakuwa ndio nini? Istihqaq alhuruf. Na sin na tayeb. Inapokuja katika sin inakuwa alif mustafila. Kwa hii ni musta'al na hii mustafil. Kwa nasema kwamba alif sifatuhu aridha. Ikiwa sifatuhu aridha tutasema itaingia katika nini? Istihqaq mustahaq alhuruf. Alafu nakuja nun. Nun asili yake ni mustafil, haitaki kupandishiwa shina la ulimi. Lakini nun inapoingia na harfu istila, mfano qaf. Qaf ni harfi ya ikhfa, huwa sivyo? Tayib. Sad ni harfi ya nini? Ikhfa. Tukija dha ni harfi ya ikhfa. Ta ni harfi ya nini? Ikhfa. Lakini ta, dal, ta zote kutoka makhraja moja. Ta da qa, ta da qa, makhraja moja. Sa za so, sin za na sad makhraja yake ni. Sasa nun hii ikija ikikumbana na sad itakuwa sifa ya hii inaichota nun. Tasema alladhina hum an so, an so. Tupapo kinyume na kusema innal insa insa an so min qa. Tupo vizuri hapo eh? Sasa ni shari wengi mkizitamka na kusikia miosha mio, ndo dude gani hilo? Hilo silo no? Ile sio harfi istila, ni misha mi shari, sio mio shari. Ukitamka hivyo majaji kama si na kutazama kwa nusu miwani, alafu tunakupiga rongi. Tayeb. Ukija ukiona wana mashindano yupo Faqiih Vuai Bamba, huwa ilmun yu'rafu bihi i'ta'u kulli harfin haqqan mustahaqqan makhrajan wa sifa, kutoka kwake na sifa zake, waqfan wa ibtidaan, hali ya kwamba ni wakfu na kuanzia, tibqan lima talaqahu almuslimun, hali ya kwenda sambamba na yale ambao wameyachukua Waislamu kwa nani? Ar rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na manzo juu yake. Maudhuuhu alkalimatu alqur'aniyya, maudhui yake ni maneno ya Qur'ani, min haythu ahkamu hurufiha, kutokana jinsi ya hukumu zile harfi zake, wa itqanu nutqi na biha, na kutamka vizuri matamshi yake, wa bulughul ghayati fi tahsiniha, na kufikia upeo na lengo katika ule uzuri wa yale maneno. Kwa kweli leo sina makubwa kwa sababu muda hatuna, tutakuja kuendelea.